Annour Africa TV, sisi ni mwangaza.
Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja Mheshimiwa Ayubu Mohamed Mahmud amewataka wananchi kudumisha imani zao za kidini ili kusaidia kuendelea kudumu kwa amani na usalama katika nchi yetu. Mheshimiwa Ayubu ameyasema hayo katika Maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanayofanyika kila mwaka katika kijiji cha Ukongoroni. Amewasihi wananchi hao kuendeleza amani na mshikamano haswa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu, na kusema wapo baadhi yao hufikia hata kushindwa kuswali katika msikiti mmoja kwa kisingizio cha siasa.
Na yanapotokea hayo, tukafika hatua ya kuhitalifiana baina yetu kwa sababu ya siasa, inapelekea mchafuko au machafuko, watu kutokusemezana, watu kutokuzikana, watu kutokuswali msikiti mmoja na kadhalika. Na yote hayo yanapotokea, maana yake amani na utulivu inakuwa haipo. Na amani na utulivu inapoondoka, hata hizo ibada zetu tunazoziabudu tunakuwa hatuabudu kwa utulivu na ushui.
Aidha, Mheshimiwa Ayubu amewataka wananchi hao kushirikiana pamoja kupiga vita vitendo vya udhalilishaji vinavyoripotiwa kufanyika kwa wanafunzi wa madrasa.
Tulikumbushwa, lakini nami naomba nitumie fursa hii kuwakumbusha wenzangu kwamba nchi yetu na mkoa wetu kwa sasa tumekuwa na changamoto nyingi, lakini moja ya changamoto ambayo imekuwa ahasi kwa wakati huu ni suala la udhalilishaji. Moja ya madrasa walisomea kasaida inayozungumzia masuala ya udhalilishaji, na kwa bahati mbaya sana waathirika wakubwa wa janga hili ni watoto na kina mama. Lakini tusisahau kwamba ziko umma ambazo zimepita kabla yetu zilizoangamizwa kwa sababu ya baadhi ya matendo yake yakiwemo haya ambayo leo hii tunayafanya sisi.
Akisoma risala ya madrasa hiyo, Mwalimu Hamidu Mohamed Hamisi amesema licha ya mafanikio yaliyopatikana tokea kuanzishwa kwa madrasa hiyo, lakini pia wanakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo uhaba wa madarasa ya kusomea.
Chuo chetu kimepata mafanikio makubwa yakiwemo kupata walimu wa madrasa katika maeneo mbalimbali ya Unguja na Pemba, kujenga udugu wa madrasa mbalimbali za Zanzibar, kutambulika kitaifa na kimataifa katika mwendelezo wa elimu ya dini ya Kiislamu. Ndugu mgeni rasmi, mbali na mafanikio hayo, madrasa yetu inakabiliwa na changamoto zifuatazo: umalizaji wa jengo ambalo halijakamilika. Namba 2, kompyuta ya kuhifadhia kumbukumbu za madrasa.
Twaiombea salama jamii yetu Islama, twaiombea salama.
Twaiombea salama jamii yetu Islama, twaiombea salama.
Tuweza mila zao kueneza, kamari beti twacheza, jamii yaoza.
Wazungu wametuweza mila zao kueneza, kamari beti twacheza, jamii yaoza.
Annour Africa TV, sisi ni mwangaza.